Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada yetu ya Morning Glory siku ya leo Ijumaa ya tarehe 14 Oktoba hapa kanisa la VCCT Mbezi Beach. Tutafungua ibada yetu kwa maombi, lakini pia tutaenda kuomba juu ya hitaji la siku ya leo ambalo hitaji letu ni kuomba juu ya ujenzi wa hekalu. Sote tunafahamu kwamba tuko kwenye hii project ya ujenzi wa hekalu. Tunahitaji mkono wa Mungu kutuonekania, aliyewajengea wakati wa Suleiman, naamini huyo huyo anaweza kutujengea wakati huo. Bwana asifiwe. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako, kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa asubuhi njema ya leo kusogea madhabahuni pako. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu. Ninatambua uwepo wako. Ninakuruhusu uende kutuhudumia kila mmoja katika hii program. Bwana Yesu, wale ambao umekusudia kuwafikia kupitia asubuhi njema ya leo, ninaomba ukawahimize popote walipo kuanza kufuatilia programu hii siku ya leo sasa hivi. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, na tunakuja mbele zako tukiweka haya maono ambayo Mungu umeyaweka moyoni mwa mtumishi wako Pastor Nkone, maono ya kujenga hekalu. Ninajua yametoka kwako, na hata hapa tulipofikia ni kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako ulio hodari. Tunasogea mbele zako kama watoto wako na watumishi wako asubuhi ya leo tukiweka hitaji hili madhabahuni pako. Najua sawa na neno lako linavyosema kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Mungu, unajua kwamba hatutegemei fedha zetu, hatutegemei jina letu, hatutegemei chochote kilicho chetu, wala hatutegemei wafadhili, tunategemea mkono wako wenye nguvu. E Mungu, ulianzisha kazi njema, ni wewe utakayetimiliza. Ninaruhusu msaada wa Roho Mtakatifu katika kila hatua na kila mchakato wa ujenzi wa ile hekalu. Ninaruhusu utendaji kazi wa malaika, malaika wakatende kazi katika kufanya mchakato kuwa mwepesi na kukamilisha kwa utukufu wa jina lako. Ninaachilia nguvu ya Mungu, nguvu ya provision mifukoni mwa watu wote ambao wana lengo na nia ya kukutolea kwa ajili ya ujenzi wa ile hekalu. Ninaruhusu divine provisioning ya kimungu. E Mungu, fanyie miujiza, na tumesoma na kusikia habari zako jinsi ulivyotenda matendo makuu kwa wana wako Israeli na watu wako kipindi kile. Ninajua ni wewe yule jana na leo na hata milele. Wewe uliyempatia Eliya chakula kwa kupitia kunguru akiwa katika hali ya ukame, ninajua bado unatenda kazi kwa namna ya ajabu siku hii ya leo, na ndio sababu tumeamua kukutumaini na kukutegemea wewe katika ujenzi wa ile hekalu. Ninaomba ukafanye provisioning ya kimungu. Yamkini akili zetu za kibinadamu haziwezi kucomprehend ukubwa wa hili jambo, lakini yeye Mungu ambao ni Mungu wa mambo makubwa na mambo magumu yasiyowezekana kwa jinsi ya kibinadamu, tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako.
Kuona kwenye provisioning ya kimungu zaidi. Ninaomba utendaji wako kwenye hili jambo ukafanikishe katika level zote. Kule ambapo tunahitaji assistance ya serikalini, ninaomba ukafanikishe kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, watumie wataalamu ambao tunahitaji wakafanye kazi katika ujenzi wa ile hekalu, na kila mmoja anayetakiwa kujitoa, weka moyo wa kujitoa kwa ajili yako e Mfalme, kujitoa kwa namna ya muda, hali na kila namna, na hata fedha, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila nguvu za adui zinazozuia utendaji wa Mungu, zinazozuia haya maono, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kinyume na kila kazi za mapepo na kuzimu zinazozuia kazi ya Mungu hii njema kukamilika katika jina la Yesu. Ninaachilia neema ya Mungu, na kuanzia sasa tutauona utendaji wako, tutauona wokovu wako, tutaona ukitufanikisha, tutaona ukikamilisha ndani ya muda mfupi, wala haitakuwa kwa muda mrefu zaidi ya tunavyotamani, na itakuwa kwa utukufu wa jina lako, maana mahali hapo tunajenga, e Bwana, ni kwa ajili ya kuwaleta watu wengi kwako, na ni kwa ajili ya kulitukuza jina lako katikati ya Dar es Salaam na Tanzania na hata nje ya Tanzania, ili Mungu wengi wakakujue wewe, kama ilivyokuwa kipindi cha Suleimani, wengi wakajua kwamba wewe ni Mungu wa matendo makuu na unafanya miujiza ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana haiwezekani. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kuanzia sasa tutauona ukuu wako katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tunaenda moja kwa moja kwenye neno. Mkazo wa wiki hii ni hazina ya ahadi zote za Mungu. Na somo kwa ujumla linasema neno litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, ambayo ni sawa na Isaya 55 mstari wa 11. Lakini nimelipa jina hili somo la leo, nimelipa kichwa cha nguvu ya neno. Bwana asifiwe. Tutaanza kwa kusoma mstari wetu wa kusimamia ambayo ni Isaya 55:11. Inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana asifiwe. Sasa kuna vitu viwili vya msingi tutajifunza kwenye hili somo. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo namna yangu ya kuhubiri ni kufundisha zaidi. Kwa hiyo nimemwomba Roho Mtakatifu atufundishe kwa dakika hizi chache, na kuna maeneo mawili ambayo Mungu amenipa mwongozo kwamba ndio tutayasimamia. Eneo la kwanza tutaangalia definition au maana hasa ya neno, na eneo la pili tutaangalia uwezo wa neno, neno linaweza kufanya nini. Naamini kwa kuangalia hivi vitu viwili kwa undani, kwa kadri Bwana atakavyotuongoza, itakupa hamasa kama Mkristo kuona umuhimu mkubwa sana wa kuomba kwa kutumia neno, umuhimu wa kuliishi neno, umuhimu wa kuwa na neno la kusimamia, na umuhimu wa kuomba Roho Mtakatifu aachilie neno kwenye kila hali ambayo unapitia. Bwana asifiwe. Definition, tafsiri kubwa ya neno imetoka kwenye kitabu cha Yohana 1. Yohana 1, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Sasa kuna maana kadhaa, kwa nitakuwa nataja neno ni nini, alafu tuna relate kwenye maandiko, lakini almost yote yametoka kwenye Yohana 1. Kwanza, neno ni person, ni nafsi hai. Ukisoma Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwenye mstari hauzungumzii neno kama kitu ama kama kiumbe, unazungumzia kama nafsi hai, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno sio kitu, neno ni nafsi hai. Tafsiri ya pili kuhusu neno inatoka kwenye Yohana 1 hiyo hiyo mstari wa 3. Unasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana ya pili, neno ni muumbaji, the creator. Kama vyote vilifanyika kwa neno, pasipo neno hakikufanyika kwa tena, anasema pasipo yeye neno hakikufanyika chochote. Kwa hiyo neno lenyewe ndio muumbaji mwenyewe, yaani neno sio uumbaji, neno ni muumbaji. Tafsiri ya tatu, neno ni chanzo cha uzima. Yohana 1 mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ni nuru ya watu. Kwa hiyo Yohana 1:4a inasema ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwa uzima. Kwa hiyo naamini hakuna chanzo kingine chochote hasa cha uzima zaidi ya neno, kwa sababu katika Biblia inasema katika yeye ndio vyote vilifanyika, so vyote vyenye uhai vilifanyika katika yeye. Alafu hiyo hiyo 4 anasema nao ule uzima ni nuru ya watu. Kwa hiyo hii tunapata tafsiri nyingine kwamba neno ni nuru. Lakini Yohana 1:5 inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapa tunapata tafsiri nyingine kwamba neno ni nuru isiyoshindwa. Biblia inasema inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tunafahamu kuna vyanzo vingi vya nuru. Tukichukulia nuru kubwa kuliko yote tunayoifahamu duniani ambayo ni jua. Ikishafika saa 11, saa 12, saa 1 kwenye mikoa yetu kama Dar es Salaam, nguvu ya giza inalishinda jua. Kwa hiyo utawala wa nuru ya jua unaondoka, ambayo hiyo ndio nuru kubwa tunaifahamu duniani. Tunafahamu pia hata tuchukulie masaa ya mchana ambapo jua linatawala. Nadhani tumeshawahi kusikia kesi kama kupatwa kwa jua, unakuta ni katikati ya mchana lakini jua linafunikwa, kuna giza linaingia. Kwa hiyo hamna nuru ambayo haishindwi, unfailed light. Lakini neno ni nuru isiyoshindwa. Biblia inasema wala giza halikuiweza. Tafsiri nyingine ni Yohana, inatoka kwenye Yohana 1:9, inasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Neno ni nuru inayoambukiza. Nadhani sijui nitoe mfano gani, lakini kwa haya maandiko Biblia inasema neno anamtia nuru kila mtu. Yaani kama neno kama tuchukulie neno ni jua. Nikienda kwenye jua na mimi nakuwa na uwezo wa kutoa mwanga kama lile jua. Hii ndio maana yake. Kwa hiyo tofauti na vyanzo vingine vya nuru ama tofauti na vyanzo vingine vya nuru, ndani ya neno ambayo ni nuru ya kweli, Biblia inasema anamtia nuru kila mtu. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kuambukiza nuru yake. Na tafsiri nyingine tunapata kwenye Yohana 1:14, inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Mungu, atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo hii tafsiri inaweza ikawa labda naweza kusema ni kubwa kuliko zote, kwamba neno ni Yesu. Kwa hiyo unapozungumzia neno, wengi tumekuwa tunachukulia kama maandiko ya kwenye Biblia, lakini kimsingi neno ndio Yesu, na neno ni mwana pekee wa Mungu, na neno ni Mungu. Sitaki kurudi huko.
Lakini ukija kurudi kwenye Mwanzo 1 wakati wa uumbaji, utakubaliana na mimi kwamba kama neno ni muumbaji, then neno ni Mungu. Bwana asifiwe. Maana Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tunakuja kwenye kipengele cha pili ambacho ni cha msingi sana. Neno linaweza kufanya nini? Ama uwezo uliomo ndani ya neno. Kuna vitu vinne ambavyo tutajifunza kwenye hiki kipengele. Jambo la kwanza, tukisoma Yohana 1 mstari wa 9, inasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kitu ambacho tunaona neno lina uwezo wa kufanya ni kumtia mtu nuru. Kuna sehemu nyingine kwenye Biblia inasema whoever walks in me shall never walk in darkness, yeyote anayetembea ndani yangu hataenda gizani kamwe. Kwa hiyo nilielezea hapo nyuma kwamba the more you get close, unapoikaribia neno, unapojikaribisha karibu na Yesu, karibu na neno, ile nuru iliyomo ndani yake, sio unaanza tu kuipata nuru, bali unaanza kutoa na wewe nuru, linaanza kukufanya wewe kuwa nuru. Sasa nuru inaweza ikawa translated, ikatafsiriwa katika namna nyingi, lakini tafsiri moja ya nuru, tunajua sehemu yenye nuru vitu vyote vinakuwa peupe, hatutembei gizani. Kwa hiyo hata kwenye mara nyingine hata tunakuwa tunapitia changamoto, kuna situation tunapita hatuelewi tufanyeje na nini, lakini kama tukijipa nafasi nzuri na neno, neno lina uwezo wa kufanyika nuru ndani yetu, tukajua nini cha kufanya kwenye situation ngumu kama hizo. Bwana asifiwe. Kwenye neno linaweza kufanya nini? Kitu kingine, neno linaweza kumpa mtu uwezo. Tutasoma hiyo hiyo Yohana 1 mstari wa 12. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lakini linaweza kumpa mtu uwezo. Naomba tusome tena Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 18. Mstari wa 18 hadi wa 20 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Alafu tutasoma Marko 16 mstari wa 17 na wa 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana asifiwe. Sasa neno linaweza kumpa mtu uwezo. Hiyo ni nani ya pili. Kitu cha pili ambacho neno linaweza kufanya. Najua vipo vingi lakini nimeanalyze vinne. Sasa uwezo gani? Kwanza, kulingana na hiyo mistari tuliyosoma, neno linaweza kukupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea walipewa uwezo. Unajua mimi ni mtoto wa Pastor Langula. Hamna namna mtu anaweza akatokea tu akanipa uwezo wa kufanyika labda mtoto wa mtu fulani mwingine. Yaani hiyo namna haipo, lakini neno limeweza kunipa, limeweza kumwekea Mungu ownership kwangu, kumfanya Mungu Baba na kunifanya mimi mtoto wake. Yaani limeweza kunipa umiliki halali wa Mungu kama baba yangu. Bwana asifiwe. Uwezo mwingine, uwezo wa kufanya wengine kuwa wanafunzi. Ni ngumu sana kumfanya mtu kuwa Mkristo. Yaani kile ambacho neno limenifanya mimi kuwa, mimi nina uwezo wa kumfanyia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ambavyo Yesu alisema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Unajua kulingana na neno, mtu aliyeokoka ana uwezo hata wa kusamehe dhambi. Kama Yesu alisamehe dhambi, mtu aliyeokoka ana uwezo wa kusamehe dhambi. Sasa hiki ni kitu kingine tunahitaji kwenda ndani kidogo, lakini inazungumzia uwezo ambao kwa nguvu ya neno tumepata. Neno linaweza kutupa uwezo wa kutoa pepo. Neno linaweza kukupa uwezo wa kuongea lugha ya malaika. Tunafahamu kwamba tulipewa uwezo wa kunena kwa lugha mpya. Kimsingi, lugha ya Roho Mtakatifu, tunaponena kwa lugha tunazungumza lugha ya malaika. Na hata wakati mwingine kwa uwezo huo tunaweza hata kuzungumza lugha za mataifa mengine tusizozijua. Tunafahamu kwamba kanisa la kwanza wakati wamevuviwa na Roho Mtakatifu, lugha walizoongea sio tu kunena kwa lugha kwa kawaida, walikuwa wanaongea lugha za makabila mengine ambazo hawakuwa wanazijua kabla. Kwa hiyo ni nguvu inayotokana na neno. Neno pia linaweza kutupa uwezo. Nikizungumzia hii lugha ya malaika, unajua unapoomba katika kunena kwa lugha, moja ya faida kubwa sana ni kwamba shetani ama ulimwengu wa giza hauwezi kuelewa unachokiomba. Kwa hiyo kama wanajaribu kama wanajaribu kupeleleza ama kuzuia unachokiomba, namna nzuri sana ya kumchenga adui yako ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Neno limetupa uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu isipokuwa umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ni kwa kumpokea Yesu ndio tumepata huo uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu. Hilo nalo ni somo jingine ambalo lina vitu vingi sana Roho Mtakatifu, sitaenda huko. Lakini uwezo mwingine ni uwezo wa kuponya na kufanya miujiza. Yesu wakati anaondoka alisema mtafanya ameacha uwezo wa kufanya ishara na miujiza hata kuliko yeye aliyoifanya. Sio kwa sababu sisi tuna nguvu kuliko yeye, ila kwa sababu yeye ameondoka. Ina maana kwa kuwa sisi bado tuko tunaendelea kuishi duniani, basi tuna hiyo neema ya kuendelea kufanya mambo makubwa. Tunapoendelea kukua katika Kristo, tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo Yesu alivifanya na hata zaidi ya ambavyo alivifanya, maana sisi tupo kumwakilisha. Bwana asifiwe. Kitu kingine, neno linaweza kufanya nini? Kwenye Mark 6:16-18 tumeisoma. Neno linaweza kututoa kwenye madhara au kuondoa madhara ya kitu chochote au hatari yoyote. Bwana asifiwe. Sitataka kusoma kwa ajili ya muda, lakini ukiangalia Zaburi 91 yote ni zaburi ya kuhusu ulinzi. Mstari wa pili anasema, Zaburi 91 mstari wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Baada ya kusema huu mstari wa pili, ukiangalia mistari yote inayofuata inaonyesha jinsi gani Bwana atakavyomuokoa. Atakuokoa na tauni inayoharibu, atakuokoa na mtego wa mwindaji, atakuokoa katika sijui, hautaogopa hofu ya usiku, uwele unaoruka mchana. Hii Zaburi inazungumzia ulinzi wa Mungu katika upana wake. Yaani ukisoma hii Zaburi utagundua ulinzi wa Mungu hauna mipaka. Bwana asifiwe. Na huo mstari niliosoma Marko 16:18 unasema hata tukila vitu vya kufisha havitatudhuru. Sijui tutakanyaga nyoka na whatever, havitatudhuru. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo neno lina uwezo wa kumtoa mtu kwenye madhara yoyote. Yaani hata ikitokea umekutana, unatembea labda njia imetokea unarudi nyumbani kwako, njia yako sio salama, umekutana na vibaka. Kimsingi ukifanikiwa kupata neno kwenye hiyo situation, Vibaka wanaweza wakukimbia ama wasikudhuru. Bwana asifiwe. Kuna nguvu kubwa sana ya neno ambapo Wakristo tunachukulia kama maandiko tu kwenye Biblia, ila sitaenda kwenye hizo. Nishasikia testimony mtu amekamatwa na vibaka, alafu wakati wakamwambia sali sala yako ya mwisho, wewe unajidai mlokole. Kweli amepiga magoti kusali, baada ya kufumbua macho hakuwakuta. So kuna shuhuda nyingi za namna hiyo, na ni vitu ambavyo ni halisi vinawatokea watu. Lakini kingine cha mwisho ambacho neno linaweza kufanya, naomba nisome huu mstari wa Waebrania 12, Waebrania 4, Waebrania 4 mstari wa 12 na 13. Inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Huu mstari mwisho anasema machoni pake yeye neno aliye na mambo yetu. Kwa hiyo neno lina mambo yetu. So neno hii nimesema neno lina uwezo wa kufunua siri. Biblia inasema ni jepesi kuyatambua makusudi. Kimsingi ukijenga mazoea mazuri na neno la Mungu, kuna wakati inatokea labda unajisikia ndani yako una huzuni, ama kuna namna mudi imebadilika, ama sijui kama wenzangu inawatokea, ama kuna namna unasikia kama hauna amani. Nimeshawahi kuexperience hiki kitu mara kadhaa. Wakati unakuta nafsi yangu imeshuka, na kabla sijajisearch kujua nini kimenishusha nafsi, neno la Mungu lina pop ndani yangu, naanza kugundua, yani kama lina reveal kunionyesha kwamba hapa na hapa kuna tatizo, hiki na hiki ndio kimekosesha amani. Neno la Mungu lina uwezo wa kujua tabia ambazo wewe huzijui. Ndio maana mtu ambaye ana mahusiano mazuri na neno la Mungu kitabia lazima awe strong. Wakati mwingine tunaweza tukawa na tabia ambazo zinawasumbua, zinawairritate watu wanaotuzunguka. Lakini kama una tabia ya kujisubmit mbele ya neno na kuomba Roho Mtakatifu akuchunguze, utajikuta tu Roho Mtakatifu anaanza kushughulika na tabia zako. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lina uwezo wa kugundua mawazo ya mtu. Wakati mwingine tumeingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, mahusiano ya kibiashara, mahusiano hata ya uchumba ama ndoa ama urafiki usiofaa, lakini kama una uwezo wa kumsubmit huyo mtu ama huo uhusiano kwenye neno kabla ya kujicommit, ninakuhakikishia kuna hatua nyingi ambazo utajikuta unazuiliwa ama unatolewa kwenye hatari za mahusiano yasiyo sahihi. Kuna mara nyingine madhara mengine tumeyapata kwa sababu hatujajipa nafasi na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Katika kila hali, kati ya kitu ambacho kiko very rich, kitu ambacho ni tajiri sana, hamna kitabu tajiri kama Biblia, neno la Mungu. Biblia imeshughulika na kila situation, yani imeshughulika na uvivu, imeshughulika na umaskini, imeshughulika na utajiri, imeshughulika na afya, imeshughulika na hofu, imeshughulika na yani taja topic yoyote unayojua wewe, Biblia imeshughulika na addiction zote ambazo ni nyingine zinaonekana kama sio dhambi, Biblia imeshughulika nazo. Kwa kwenye kila hali inayokusumbua ambayo huelewi, ambapo huoni njia, yani kwenye confusion, kuchanganyikiwa na kila kitu, kuna kitu ambacho neno la Mungu linasema. Sasa Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Bwana linafaa kwa mafundisho. Wakati mwingine, no, sio wakati mwingine, kimsingi sio tu maandiko ambayo yanaweza kuingilia situation na kubadilisha. Ninapozungumzia neno namaanisha neno lenye pumzi ya Mungu, neno lililovuviwa na Mungu. Unaweza kama unaweza ukasoma Sura nzima ambayo umeisoma mara kadhaa, lakini siku hiyo ukiisoma kuna neno lina pop ndani yako, linagusa situation yako. Hilo ndio neno ambalo linaweza kufanya badiliko. Sasa tusio watu wa kusubiri kuwa kwenye situation ngumu ili tusome neno. Inatakiwa, Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa wingi moyoni mwako. Inatakiwa neno la Mungu lijae kiasi kwamba kila situation unayokutana nayo wakati wowote unajikuta tu, yani neno linadondoka ndani yako. Maana wakati mwingine hautapata muda wa kufungua Biblia. Na hii mimi ilinitokea wakati naumwa nikiwa ICU. Nilikuwa kwenye situation ambayo siwezi kusoma Biblia wala siwezi kumuuliza mtu mstari. Lakini Roho Mtakatifu akaachilia neno, hutakufa bali utaishi, utasimulia matendo makuu ya Bwana. Mungu wetu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Lile neno ni mistari tu miwili, lakini naweza nikasema ni moja ya vitu vilivyonitoa kwenye mauti. Bwana asifiwe. Muda haututoshi, lakini naamini kwa maneno haya machache tumejifunza nguvu ndani ya neno. Mungu awabariki. Asanteni kwa kufuatilia. Tutaingia kwenye maombi kwa kifupi, na kila mmoja ajiombee kwamba kuanzia sasa Roho Mtakatifu ampe kutumia neno kwenye maombi yake na kwenye maisha yake ya kila siku. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nasi kupitia neno lako. Ninaomba likafanyike badiliko ndani ya maisha yetu, na kuanzia sasa tukaanze kukuona, e Mungu, ukifanya uumbaji kwenye maisha yetu, sehemu ambayo tunaona vitu vimekufa ama tunaona hali zinazokatisha tamaa, ukasimame kama the world the creator, kama neno muumbaji na kuumba upya situation zetu tunazohitaji uumbaji. Ukasimame kama nuru pale ambapo tuko stranded, hatujui twende njia gani, hatujui maamuzi sahihi ya kufanya, tukakuone wewe kama nuru iliyo ndani yetu na inayotuongoza. Tukakuone wewe ukichunguza mioyo yetu, ukichunguza njia zetu na watu tunao interact nao na mahusiano yetu na kila kinachotuhusu, maana wewe kama neno unayajua makusudi ya moyo, unayachunguza na hakuna lililositirika mbele yako. Tukakuone ukitutia nuru sisi na kutufanya kuliishi neno kwa uhalisia wake, hata tukiwafanya wengine kuwa wanafunzi, na yale yote ambayo umetuamuru kuyafanya kwa jina lako na neno lako tufanikiwe kuyafanya. Tukuone wewe kama neno ukifanyika ulinzi mkamilifu kwenye maisha yetu, sawa na Zaburi 91. Ninaomba hili neno tumejifunza kwa kifupi, lakini Roho Mtakatifu unaweza kuendelea kuzungumza na kila mmoja wetu aliyelisikiliza ndani ya nafsi yake, na likamfaa na kumsaidia kwenye maisha yake, hata ikasababisha badiliko la kudumu kwenye maisha yake ya binafsi na maisha yake ya kijamii kwa ujumla. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwalimu wa kweli na umetufundisha, tumejifunza madhabahuni pako. Na misaa hii ninaomba ukaguse maisha ya watu katika changamoto mbalimbali wanazopitia na maeneo wanayohitaji msaada wako, ukawasaidie kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kupokea. Amen.